Mtazamaji, nizidi kukupa taarifa za TV47 Matukio ukiwa nami Chichi Josephine Kariuki na kukaribisha kwa moyo mkunjufu, na tuanze taarifa. Hofu na hali ya sintofahamu zinaendelea kukumba eneo la Kitui Kusini, kaunti ya Kitui, baada ya mashambulizi ya wafugaji wa ngamia wenye silaha kutoka kaunti jirani ya Tana River katika maeneo ya Mutha, Musembo na Kanziko. Mashambulizi hayo ambayo yamekuwa yakiendelea kwa zaidi ya mwezi mmoja yamesababisha nyumba kuchomwa na familia kulazimika kutorokea kwenye kambi za wakimbizi wa ndani, huku viongozi sasa wakilaani vikali vitendo hivyo, wakazi wakiendelea kukadiria hasara. Kwa mengi zaidi, huyu hapa mwandishi wetu Philip Ngumo.
Kile kilichoanza kama mandhari ya amani katika maeneo haya ya Mutha na Kanziku kimegeuka kuwa vurugu. Wafugaji wa ngamia waliokuwa na bunduki walivamia vijiji, kuchoma nyumba na kuwalazimisha wakazi kukimbilia usalama wao.
Tumetembea, tumeona boma karibu tano ambazo zote zimechomwa na magaidi. Wanavamia boma ya mtu, wanapiga risasi, wakimkosa wanachoma boma. Hii ni naona kama kiongozi, hii ni njama ambayo ni njama fiche ya kujaribu kufukuza watu wa Mutha kwa mashamba yao.
Familia hizi sasa zinahifadhiwa kwenye kambi za muda, zikiishi kwa msaada wa wahisani huku zikikabiliana na baridi kali na uhaba wa chakula.
They lost their everything that they were burnt down, their houses, their clothes, and some have even moved from their own homes. They are staying here in town, the small town in Musenge. Some have been hosted. They have no clothes. So the situation is terrible. It's a pity to our people at this era of time, whereby we can still have this insecurity happening in Mutha.
Mashambulizi haya yamezua ghadhabu miongoni mwa viongozi wa eneo hili ambao wanawalaumu wafugaji hao kwa kuvamia mashamba kwa mabavu na ujeuri, huku serikali ikilaumiwa vikali na wakazi wa eneo hili pamoja na viongozi.
Kwa leo tafadhali, Mheshimiwa Rais, nakuomba sikia kilio cha watu wa Mutha. Watu wa Mutha wamesumbuka miaka mingi. Unakumbuka vizuri Mheshimiwa Rais, tulijenga police station pale Kona Kaliti ambayo iko Kitui County. Nikaharibiwa na magaidi na hao watu wote ambao waliharibu, hakuna hata mmoja alishikwa.
A month ago we witnessed where we found that two of our young people aged 20 and 30, they were killed and we buried them. And this story has been there for a long time. It is high time the government take action because our people are really suffering. They are in pathetic places. They are really suffering. We have witnessed mothers crying.
Huku eneo hili la Kitui Kusini likijaribu kupona kutokana na majeraha ya mashambulizi haya, kilio cha wakazi na wakimbizi ni kimoja: usalama, haki na matumaini ya kurejea nyumbani. Kufikia sasa, maisha kambini yamebaki kuwa mapambano ya kila siku kuishi. Mimi ni Philip Ngumo.
Na shukrani.